Mungu kabla hajakutumia lazima akukarabati. Mungu kabla hajakutuma lazima akuingize kwenye gereji yake. Hata kama ulikuwa umeharibika, ukitoka unakuwa mpya, unakuwa chombo chake kiwezacho kufanya makusudi ya kimungu. Sema amen. Sema amen. Sema amen. Naweza nikakumbuka siku ile niliyokutana na Yesu. Nilikuwa nimekata tamaa kiwango gani? Mimi nilikuwa nimekata tamaa sana. Nilifika mahali nikasema, unajua nimezaliwa katika Ukristo, nimelelewa katika Ukristo, lakini nilikata tamaa sana. Nilikata tamaa hujapata wahi kuona. Kwa sababu baba yangu alikufa mapema. Alikufa mapema, akaniachia wadogo zangu. Na alikufa kwa kansa. Nilimwona baba yangu akiwa na miguu yake miwili, akitembea kwa miguu yake miwili. Baba yangu alikuwa askari. Baba yangu ilikuwa ni pande la mtu. Baba yangu alikuwa na nguvu. Lakini baba yangu akaugua kansa. Kansa ikaanza kutafuna mwili wake. Wakaanza kukata mwili. Kila wakifyeka wanakuta kansa ilishapanda. Kila wakifyeka wanakuta kansa ilishapenya. Kila wakifyeka wanakuta kansa ilishapenya. Nikamwona baba yangu alikuwa anatembea na miguu miwili, sasa anatembea na miguu mitatu. Hana mguu, ameacha kazi, fedha yake yote, mali yake yote, alipukutisha mali yake yote katika kuuguza na kuponya maisha yake. Hata hivyo hakuweza kuyanusuru. Baba yangu akafa. Amekufa nikiwa kijana mdogo. Ameniachia wadogo zangu. Nikaona shangazi zangu wanakuja nyumbani, wanawachukua wadogo zangu. Kama vile unavyoweza kuona mtu akiwa amezaa mbwa wake ama paka wake, watu wa kutoka mitaani wanakuja kuchukua, huyu anachukua mmoja, huyu anachukua. Ndivyo wadogo zangu walivyogawanywa. Huyu akachukua huyu akaenda naye, huyu akachukua huyu akaenda naye, huyu akachukua huyu akaenda naye, huyu akachukua huyu akaenda naye. Watu saidie maisha. Mimi kaka yao sina uwezo, sina uchumi, sina chochote. Nilikata tamaa. Nilikata tamaa. Ninapoyahubiri maneno haya nasikia maumivu, nasikia uchungu wa historia niliyoipitia. Nilikata tamaa. Nikainua macho yangu nikamwambia Mungu, nikamwambia kama kweli wewe upo, mimi sijui. Kama haupo, mimi sijui. Sina msaada, sina mtu wa kunishika mkono. Nimeachiwa familia ambayo siwezi kuilea, siwezi kuisomesha, siwezi kuisaidia. Sina ajira, sina chochote. Nikaamua sitakaa, niende nyumbani kwetu tena. Naenda kufanya nini? Nikafika mahali pagumu zaidi. Nikasema Ukristo ni uongo. Dini za wazungu hizi ni uongo. Kama Mungu yupo, yuko wapi? Kama Mungu yupo, yuko wapi? Baba yangu alikuwa na wanawake wawili, mama yangu na mke mdogo. Mke mdogo aliugua kichaa siku ile baba alipofariki. Hakuunga tena. Nilipokuwa naitazama familia yetu, mimi nilikata tamaa. Ninaona mauti, ninaona wenda wazimu, ninaona ufukara, naona umaskini. Nilikata tamaa. Nikaweka azimio na kwenda mahakamani, kwenye mahakama ya Tanzania. Naenda kuapa. Na sababu ya kuapa ni kwa sababu ninaamini hayupo Mungu. Kama Mungu yupo, yuko wapi kwenye mateso haya ya familia yangu? Yuko wapi kwenye ufukara wa maisha yangu? Yuko wapi Mungu huyu? Nikasema walinihubiri uongo. Hii ni dini ya wazungu hii. Wazungu waliposhiba wakaja kwetu kutudanganya ya kwamba kuna Mungu, kuna Yesu. Uongo mtupu. Nikiwa kwenye dakika za lala salama na kwenda mahakamani na kwenda kuapa kubadili majina yangu. Nilipewa jina la Joseph, jina la Kikristo. Nikasema sitaitwa Joseph tena, nitachukua majina ya kwetu ya nyumbani, majina ya wazee wetu na majina ya mizimu ya kwetu. Ni afadhali kuabudu mizimu kuliko kumwabudu Mungu wa Kristo. Nikiwa na dakika za mwisho, siku hiyo kijana mmoja akanialika kanisani, akaniambia njoo kanisani kwetu. Nimeacha kusali muda mrefu, nikaenda kanisani. Ilikuwa ibada ya jioni kama ya leo. Nikaenda kanisani, nikaamua kukaa nyuma, kule nyuma kabisa. Yule mtu wa Mungu akaanza kumfunua Roho Mtakatifu, akaanza kumwelezea Roho Mtakatifu, akawa akifundisha fundisha Roho Mtakatifu. Nataka nikwambie, ukikutana na Mungu maisha yako hayawezi kubakia kama yalivyo. Nasema hayawezi kubakia kama yalivyo. Nasema hayawezi kubakia kama yalivyo. Nasema hayawezi kubakia kama yalivyo. Maandiko matakatifu yananiambia Musa akawa anapita, akaona kijiti kinawaka moto. Ukisoma kwa uangalifu maandiko hayo utaelewa ya kwamba hakuzingatia. Sasa Biblia haijatuelezea wazi hakuzingatia kwa muda gani. Haisemi kwa masaa ama kwa siku ama kwa miezi, lakini aliona kijiti kinawaka, lakini hakulitia jambo hilo moyoni. Nadhani alisema ni kawaida tu. Nadhani alisema labda tu kuna mtu amewasha. Nadhani alisema tu mtu, unajua, aliyesongwa na vitu, aliyesongwa, unajua mtu aliyesongwa, kuna wakati watu wengine unaweza usimuelewe. Mtu aliyesongwa, unajua mtu aliyebeba vitu, unajua mtu aliyelemewa, unajua unaweza ukadhani atakuwa na attention, kumbe kwa sababu amelemewa, amesongwa, unajua anaona ni kama haoni, anasikia ni kama hasikii. Naweza nikaielewa hali ya Musa. Sielewi ilikuwa ni kwa muda gani, ni kwa dakika chache ama kwa masaa machache ama kwa wiki kadhaa ama kwa miezi kadhaa, lakini ninaposoma Biblia yangu ninaelewa hakuzingatia, na naweza nikaelewa sababu alikuwa amelemewa mno, hawezi kuzingatia vitu. Wako watu sasa kwa sababu ya namna walivyolemewa hawawezi kuzingatia. Ndio maana hata ukikaa kazini huwezi kufanya vizuri, hata kama una elimu huwezi kufanya vizuri, hata kama unaweza huwezi kufanya vizuri. Yani ndio maana kuna watu hata kwenye marriage zao haziwezi kufanikiwa vizuri kwa sababu amelemewa. Mume wako anapokutazama hawezi kukuelewa, maji anapokutazama hawawezi kukuelewa, watu wengine hawawezi kwa sababu umelemewa. Kwa hiyo huwezi kuzingatia hata vitu unavyovijua, huwezi kuzingatia hata vitu ulivyosomea, huwezi kuzingatia hata vitu ambavyo wewe ni professional katika hivyo, kwa sababu kuna mtu amelemewa. Musa hakuzingatia, akapita. Lakini kila alipopita akakuta kile kijiti kinawaka. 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 Mwishowe akasimama. Sema akasimama. Akasema maneno haya: nitageuka sasa, nitazingatia, nitageuka ili niyaone maono haya makubwa. Na kwa nini kijiti hiki kinawaka na hakiteketei? Alipogeuka ndipo sauti iliposikika. Jamani, amina. Alipogeuka ndipo sauti iliposikika ikitoka kwenye kichaka.
Kwa hiyo aliona kijiti kinachowaka, aliona kijiti ambacho hakiteketei, aliona kijiti ambacho ndani yake inatoka sauti. Hiki ni kijiti cha aina gani hiki? Kijiti ambacho kinawaka, kichaka ambacho kinawaka. Nataka niamini kwamba kichaka kile kilikuwa ni kichaka kibichi, hata kama kilikuwa ni kichaka kikavu, lakini vyovyote utakavyokiweka, kilikuwa kibichi, kilikuwa kikavu, lakini kichaka kinawaka. Kichaka ambacho kinawaka hakizimiki. Ni kichaka gani hicho kinachowaka hakizimiki? Manake kama alipita asubuhi kilikuwa kinawaka, alipita jioni kilikuwa kinawaka, akapita kesho yake kilikuwa kinawaka, kiliwaka masaa yote. Akasema bila shaka hiki kitu sio cha kawaida. Kichaka gani kinachowaka hakizimikagi? Kwa hiyo akasema nitageuka ili nione kichaka ambacho kinawaka hakizimiki. Lakini sababu ya pili akasema nitageuka ili nione ni kwa nini hakiteketei. Ni moto gani huu ambao unawaka kwenye kitu alafu kile kitu hakiteketei? Kile kitu kwa sababu moto wowote wa kawaida unapowaka unateketeza kile kitu kinachowaka. Hajawahi kuona moto wa namna hii. Mzee ana miaka 80, sio mgeni wa moto, anaelewa moto unaweza ukafanya nini. Huyu mzee wa miaka 80 huyu anashangaa tangu amezaliwa hajawahi kuona moto unaowaka kwenye kitu alafu kile kitu ambacho kinaweza kuwaka hakiteketei. Lakini jambo la tatu la ajabu kwenye hili kichaka, sauti inatoka katikati yake. Kwa hiyo kulikuwa na maajabu matatu kwenye kile kichaka. Kwanza, hakiteketei. Hebu tuseme kwa pamoja, hakiteketei. Lakini pili, hakizimiki. Tuseme hakizimiki. Lakini tatu, sauti inatoka katikati yake. Jamani, amina. Sauti ile ilikuwa inasema nini? Ilikuwa inasema mimi ni Mungu, ni Mungu wa baba zako, Mungu wa Isaka, Mungu wa Ibrahimu, Mungu wa Isaka na Mungu wa Yakobo. Nimekutokea wewe kwa sababu ninazo sababu mbili. Mungu anamwambia Musa, nimeona mateso ya watu wangu, nimesikia kilio cha watu wangu, na maumivu yao yamepanda mpaka yamefika juu, na kwa sababu hiyo nimeshuka. Akasema nakutuma, nataka uende. Nilipokuwa nasoma fungu hilo la maandiko nikajiuliza swali, kwa nini hakutuma malaika? Mbona anao wengi tu? Wangeliweza kwenda Misri wakawakomboa Wayahudi, lakini Mungu hatumi malaika kutangaza habari za wokovu na kuwatoa watu katika mateso yao. Mungu amekuchagua wewe na Mungu amenichagua mimi. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Mungu amekuchagua wewe na Mungu amenichagua mimi. Mungu amekuchagua wewe na Mungu amenichagua mimi. Sema, Mungu amenichagua mimi, anataka niende. Mungu amenichagua mimi, anataka niende. Lakini kabla haujaenda lazima ukutane naye kwanza, kwa sababu ukienda kabla haujakutana naye hautapata matokeo ambayo Mungu anataka yatokee. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo Musa akakutana na Mungu kwenye kijiti kinachowaka moto.
Kila kitu kilichokuwa kwenye maisha ya Musa kilibadilika. Kila kitu. Unajua yule jamaa alikuwa na kigugumizi, hata uwezo wa kuongea ulikuwa mdogo. Si mnafahamu maandiko eh? Si mnaelewa alikuwa na fimbo yake. Yani everything in him changed. Kila kitu kilibadilika. Ile fimbo aliyokuwa anachungia haikuwa tena fimbo ya kuchungia. Ilikuwa fimbo ya Mungu. From now, from then onwards. Musa ambaye ulikuwa unaweza kumwona mtu wa kawaida, mtu aliyefuria, mtu aliyechoka, mtu aliyekata tamaa, mtu amepoteza mwelekeo, mtu ambaye hana future, kuanzia pale maisha ya Musa yalibadilika. Leo tuna jina la Musa kwa sababu alikutana na Mungu. Leo tuna habari za Musa kwa sababu kuna siku alikutana na Mungu. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kila kitu kinabadilika kwenye maisha yako. Na ni maombi yangu ya kwamba jioni ya leo, wakati moto wa Roho Mtakatifu unaposhuka mahali hapa na Mungu anasema katikati ya moto huo, kila kitu kwenye maisha yako kinabadilika. Kila kitu kinabadilika. Kila kitu kinabadilika. Kila kitu kinabadilika. Kwenye ulimwengu wa kichawi, hata akichukua nguo yako ni mali. Hata akichukua nywele zako ni mali. Hata akichukua sarafu yako ni mali. Hata akichukua nyayo zako ni mali. Hata akichukua kivuli chako ni mali. Lakini ni kitu kingine mchawi anapofanya jambo hilo kwa mtu aliyewahi kukutana na Mungu. Nisikilize vizuri. Bwana Yesu asifiwe. Unajua mtu aliyekutana na Mungu, nyayo yake ni moto, nguo zake ni moto, nywele zake ni moto, pesa zake ni moto, nyumba yake ni moto, watoto wake ni moto, shamba lake ni moto, pumzi yake ni moto, kivuli chake ni moto, kila kitu chake ni moto. Huwezi kuchukua unyayo wa mtu aliyekutana na Mungu ukaufanyia chochote. Huwezi kuchukua kivuli cha mtu aliyekutana na Mungu ukakifanyia chochote. Huwezi kuchukua hata shati la mtu aliyekutana na Mungu ukalifanyia chochote. Chochote alicho nacho mtu aliyekutana na Mungu kinageuka kinakuwa fire. Ni shauku yangu ya kwamba moto ushuke hapa jioni leo. Ni shauku yangu ya kwamba moto ushuke hapa jioni leo. Ni shauku yangu ya moto ushuke mahali pa jioni leo. Kama unapanga kwenye nyumba ya mganga, ukiingia anahama yeye. Bwana Yesu asifiwe. Ni shauku ya moyo wangu ya kwamba ukitoka hapa usipishane na mtu mwenye mapepo. Ukipishana anakaa anakula mweleka, bila kujali ni mkuu wa wilaya, ni kiongozi wa mtaa, ni mjumbe wa nyumba kumi. Kama ana majini kwenye kichwa chake, ukipishana naye kula mweleka. Nataka huo moto ushuke. Ukiingia ndani ya gari watu wanashuka wanakukimbia, kwa sababu wewe ni moto. Kila kitu kwako ni moto, kila kitu kwako ni moto, kila kitu kwako ni fire. Bwana Yesu asifiwe. Tunauhitaji moto wa Roho Mtakatifu. Tunauhitaji moto wa Roho Mtakatifu. Tunauhitaji moto wa Roho Mtakatifu. Huu moto utaondoa dharau. Tunahitaji moto wa Roho Mtakatifu. Huu moto utaondoa dharau. Tunahitaji moto wa Roho Mtakatifu. Unajua kuna watu wanasema vile vikanisa masikini, vile vikanisa vya hovyo hovyo, vile vikanisa vya watu wanaolia. Ngoja nikwambie, kilicho draw attention ya Musa hakikuwa kitu unachoweza kukiona kinatamanika, na kinachoweza kufanya Kinondoni Revival Church mafuriko ya watu wanaokimbilia kukutana na Mungu hapa yakazidi kuliko kiwango cha viti wala eneo mlilonalo. Wala sio kwa sababu tuna vitu hivi. Tunaelewa makanisa ya Kipentekoste hayakuwaga na majengo. Haya majengo yalikujaga baadaye. Wala sio viti, wala sio majengo mazuri, wala sio magari mazuri, wala sio nguo nzuri, wala sio taratibu nzuri, wala sio mipango mizuri. Ni moto wa Roho Mtakatifu. Ni moto wa Roho Mtakatifu.
Ni moto wa Roho Mtakatifu. Ni moto wa Roho Mtakatifu. Ni moto wa Roho Mtakatifu. Ni moto wa Roho Mtakatifu. Ni moto wa Roho Mtakatifu. Ni moto wa Roho Mtakatifu. Ni moto wa Roho Mtakatifu. Ni moto wa Roho Mtakatifu. Ni moto wa Roho Mtakatifu. Ni moto wa Roho Mtakatifu. Ni moto wa Roho Mtakatifu. Ni moto wa Roho Mtakatifu. Ni fire of the Holy Ghost. Ni fire of the Holy Ghost. Ni fire of the Holy Ghost. Na Bwana atutokee. Musa alipoingia Misri na ule moto, Misri yote ilijua kuna mtu kaingia Misri katoka Midian. Jamani amina. Jamani amina. Musa alipoingia Misri, Misri yote ilijua kuna mtu kaingia. Na Farao hakutaka kuzingatia. Hakutaka kujali. Aliita waganga wake, aliita uchawi wake, aliita washirikina wake, aliita mizimu yake, aliita mashetani yake kumsaidia kumfanya Musa aonekane si lolote, si chochote. Lakini Musa hakuwa na haraka. Ilifika mahali wakajua kuna mtu aliyekutana na Mungu yuko hapa. Maandiko yananiambia maandamano yalikuwa kwenye kila wilaya, kila mkoa na kila mji. Watu wanaandamana wanasema mwacheni Musa na watu wake waondoke. Jamani amina. Mtumishi wa Mungu, mara ya mwisho kumleta mtu kwa Yesu wewe ni lini? Mara ya mwisho kabisa unayokumbuka ya kwamba nilimtoa mtu mikononi mwa shetani nikamleta kwa Yesu. Lini mara ya mwisho? Utajua ya kwamba unahitaji moto ama hauhitaji moto. Kwa sababu kila mtu aliyeokoka ni chombo mkononi mwa shetani, mkononi mwa Mungu, dhidi ya shetani na dhidi ya kazi zake na dhidi ya kuna watu wamefungwa na wanakuhitaji wewe, lakini huwezi kufanya kitu chochote mpaka umekutana na Mungu. Huwezi kupata matokeo yote mpaka umekutana na Mungu. Tunayo challenge sasa hivi ya watu ambao hawaisikii na hawaijui sauti ya Mungu. Hawaisikii. Unaposikia mtu anakuambia Mungu amesema na mimi, Mungu amesema na mimi, ni kama mazingaombwe fulani hivi. Unakumbuka mara ya mwisho ni lini ulipata muda angalau, yani siku hauongei na mtu, umetenga muda wa kukaa na Mungu ili uisikie sauti yake. Hayuko mtu yoyote hapo jirani, uko wewe na Mungu. Unajua Musa alipita pale mara nyingi, ni mpaka alipotenga muda ndipo alisikia sauti. Ni mpaka alipotenga muda, alipoweka ratiba yake pembeni, alipoweka ile business schedule yake pembeni, alipoweka vipaumbele vyake pembeni, akasema ni lazima nitenge muda nikae hapa, ndipo sauti kasikika. Lakini hakusikia sauti mpaka alipotenga muda. Hakusikia sauti mpaka alipotenga muda. Mungu hakujitambulisha kwake mpaka alipotenga muda. Mpaka alipofanya maamuzi, ninahitaji kuzingatia, ndipo ikasikika sauti kutoka kwenye kile kijiti ikisema naye. Na tangu siku ile hakubakia kama alivyokuwa. Unaweza kuona jinsi ambavyo tuko busy. Unaweza kuona jinsi ambavyo hatuna muda na Mungu. Unaweza kuona jinsi ambavyo tunahangaika na mambo. Unaweza kuona jinsi tunavyokimbizana na maisha na hatuivishi. Naliita kanisa la Bwana litenge muda wa kutosha. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Musa akasikia sauti. Musa akainuka. Musa akaitii sauti. Musa akaenda. Na Bwana akasimama pamoja na yeye. Ule moto ambao unawaka kwenye kiti hakiteketei. Unajua kwenye Agano la Kale tunasema ni kivuli cha Agano Jipya. Tunaona ya kwamba, ninajuaje kwamba hii ilikuwa ni habari ya Roho Mtakatifu? Kwa sababu ndivyo hivyo hivyo ilivyotokea siku ile ya Pentekoste. Maandiko yanasema Yesu akawaambia msiondoke, msiende kwanza, subirini.
Subirini kwanza. Wait for the encounter. Wakasubiri, wakaacha ratiba zao, wakaacha mambo mengine, wakakaa kwenye uwepo, wakasubiri. Maandiko yanasema ghafla kukatokea uvumi wa upepo ukienda kasi, yani uvumi kama uvumi wa upepo ukienda kasi, ukaijaza nyumba yote. Kukawatokea ndimi zilizogawanyikana kama mfano wa ndimi za moto, ukawakalia kila mmoja wao. Na baada ya hapo Yerusalemu ilijua ya kwamba kuna jambo limetokea, na dunia ilijua ya kwamba kuna jambo limetokea. Yerusalemu ilijua ya kwamba kuna jambo limetokea. Nataka niwaambie watumishi wa Mungu, shetani huko mtaani anatamba tu, anatamba tu, anasema hawana lolote wale, hawana chochote wale, hawanifanyi chochote, nitaendelea kuumiza mabinti, hawanifanyi chochote, nitaendelea kuharibu wamama, hawanifanyi chochote, nitaendelea kuharibu ndoa, hawanifanyi chochote, nitaendelea kuvuruga serikali, hawanifanyi chochote, wataendelea kuchanganyikiwa, hawanifanyi chochote. Imefika mahali pawepo na mtu mmoja anayesema ngoja niende mbele za Bwana, halafu nikitoka hapo kitaeleweka. Nataka mtu mmoja ambaye amechoka, anataka mabadiliko. Nataka mtu mmoja ambaye amechoka, anataka matokeo. Nataka mtu mmoja ambaye amechoka, anataka kumuona Mungu. Nataka mtu mmoja ambaye amechoka, anataka kusikia Mungu anasema. Nataka mtu mmoja ambaye amechoka, who is going to make a difference. Nataka mtu mmoja ambaye amechoka, anasema enough is enough, enough is enough, enough is enough, enough is enough. Hata wakisema mwehu, pote ambalo wakisema umechanganyikiwa, pote ambalo wakisema umelewa, pote ambalo wakisema umepoteza mwelekeo, pote ambalo, lakini Bwana atasimama na wewe. Wakajazwa Roho Mtakatifu wote siku ile ya Pentekoste. Hii nguvu Bwana ni nguvu ya ajabu sana. Nilikuwa namwambia mtu mmoja, mfano wa nguvu hii ni kama corona. Sababu corona ukigusa hapa inabakia hapa. Simuona hofu ya corona ilivyotandika mataifa. Unaona mabunge ya wanadamu, unaona serikali za wanadamu, unaona taasisi za wanadamu. It's talk of the day, corona. China wanasema corona, Japan wanasema corona, Marekani wanasema corona, Ulaya wanasema corona, Afrika wanasema corona. Sasa sisi watoto wa Mungu tunatakiwa tuwe na lugha nyingine. Wakati wanasema corona, watoto wa Mungu waseme fire. Haya, ya. Hujaelewa bado. Hujanisikia bado. Wakati wanasema corona, Ulaya wanasema corona, wanaume wanasema corona, wanawake wanasema corona, serikali zinasema corona, Wapentekoste waseme fire. The Holy Ghost fire, the Holy Ghost fire, Pentecost fire, Pentecost fire. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu corona ukigusa mahali imebakia. Ukigusa kwenye kitasa imebakia. Ukigusa hela. Na mimi nina changamoto kwa sababu watu wanafunika pua na ni vizuri. Sina ugomvi na wao. Lakini hela vipi? Hela. Mbona ikitolewa tu wa misimbazi hapa. Na corona inakaa popote. Hata kwenye hela inakaa. Hata kwenye hela inakaa. Kwenye nguo inakaa. Kwenye nyaya za kuanikia nguo inakaa. Kwa dobi ipo. Kwa daladala ipo. Fundi wako wa magari ipo. Kwenye lile bomba la mtaa ipo. Ipo kila mahali. Ukigusa hivi pa imebakia hapa. Akigusa mwingine anayo. Ukigusa hapa pa imebakia, akigusa hapa anayo. What about the fire of the Holy Ghost? Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu ile nguvu ya Roho Mtakatifu ni contagious. Ile ule upako, yale mafuta, yale manake unajua Alipoenda kwa Wamisri, kwa ndugu zake akawaambukiza. Ni kama moto unaowasha kwenye msitu hivi, pa, utaanza kuteketea, unasonga mbele, unasonga mbele, unasonga mbele, unasonga mbele, unasonga mbele. Tunahitaji moto, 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 moto wa Roho Mtakatifu, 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 moto wa Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Maandiko yanasema hata nguo zilizokuwa zinatoka kwa mitume zilikuwa fire. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Maandiko yanasema hata kivuli cha Petro nacho kilikuwa fire. Nguo zao fire, vivuli vyao fire, nyumba zao fire, wake zao fire, watoto wao fire, magari yao fire, fire kila mahali, fire kila mahali. Bwana Yesu asifiwe. Wakati shetani anapambisha moto wa corona, sisi tupandishe moto wa Roho Mtakatifu, alafu tutakutana uwanjani. Haleluya, haleluya. Wakati shetani anasema nimetupa silaha, nimetupa kombora, wanahaha duniani, wanahaha mjini, wanahaha shambani, wanahaha mtaani, wanahaha kila mahali, wamepoteza mwelekeo, wamepoteza msimamo, na sisi tuinuke na nini? Fire! Viwete watembee, viziwi wasikie, vipofu waone, watu waokolewe, watu wafunguliwe, watu waokolewe, watu wafunguliwe, watu wafunguliwe. Nilikuwa na rafiki yangu mmoja, nikaenda naye siku moja kanisani. Akawa anasema, ninyi walokole kazi yenu ni kulialia tu, kazi yenu ni kulialia tu. Nikamwambia hivi, tuende basi kanisani kwetu leo, kama vile walivyonifanyaga mimi. Unakumbuka eh? Nikasema akifika pale uhitaji kumwambia huyu mtu huu moto. Mtu mzima utamwambia shishike, taungua. Mtoto ndo anaambiwaga maneno haya. Peleke mtu mzima, alafu yeye mwenyewe ataamua huu moto au nini. Nikamwambia twende. Akaingia kanisani, akaketi, tukaanza kuimba, pambio zinapigwa, sifa zinapigwa, tunaabudu, machozi yakaanza kumtoka. Nilikuwa nimekaa naye pembeni hivi, hajaokoka. Akaanza kuniuliza, Marwa. Nikamwambia mbona mimi nalia? Nikasema unalia? Mimi nalia. Nikamwambia sasa ulie wewe uniulize mimi. Ninamwabudu Bwana, ninamtukuza Bwana. Machozi anamtoka mwa, machozi anamtoka mwa, machozi anamtoka mwa. Anasema Marwa, mbona mtu mzima huyo? Anasema mbona mimi nalia? Nikasema leo unalo. Bwana Yesu asifiwe. Sema Pentecost fire. Sema Pentecost fire. Sema nataka moto zaidi. Tena na tena. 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 Kuna watu waliwahi kupokea lakini waliacha kuchochea. Kuna watu waliwahi kupokea lakini waliacha kuchochea. Kwa hiyo hata ukiwauliza sasa hivi ule moto unawaka, wanasema naujua. Unawaka, sina hakika. Muulize jirani yako, moto bado unawaka? Au kimebaki kijinga cha moto? Au paka kalala mekoni? Maana ukikuta paka yuko kwenye mafiga yale amelala, ujue moto ulizimika muda mrefu. Tunataka tena. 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 Musa wa miaka 80 alikuwa moto wa kuotea mbali. Musa wa miaka 80 alikuwa moto wa kuotea mbali. Kama Musa wa miaka 80 alikuwa moto wa kuotea mbali, wewe kijana wa miaka 40 unataka moto wa kuotea wapi? Wewe binti wa miaka 20 unataka moto wa kuotea wapi? Wewe baba wa miaka 50 unataka moto wa kuotea wapi? Musa wa miaka 80 alikuwa moto wa kuotea mbali. Ulikuwa huwezi kuweka ukuta asivuke. Alikutana na bahari iliachia. Bwana Yesu asifiwe.
Iliachia hakuachia, iliachia hakuachia. Nani ataweka mpaka? Bwana Yesu asifiwe. Mimi ambaye zamani nilikuwa pangu pakavu tia mchuzi, sio kama nilivyo leo. Nimeuona mkono wa Bwana, nimeuona mkono wa Bwana, nimeuona mkono wa Bwana, nimeuona mkono wa Bwana. Na Bwana akutendee leo, Bwana akutendee leo. Kama kuna tumbo ambalo halileti watoto, litakutana na nini? Fire. Unaweza ukasimama kwa miguu yako.